Karibu tena, na leo nataka tufahamu ndoa hizi 10 za Haji Manara ambazo aliwahi kufunga na wanawake mbalimbali, na ndoa hizi hazikudumu, hatimaye zikavunjika. Hapa ni wanawake 10 ambao tayari walishaolewaga na Haji Manara, lakini hawakudumu katika ndoa zao na wakawa wameweza kuachika. Kuanzia namba 1 kama nilivyokuambia mpaka namba 10. Idadi hii ni kubwa sana, na hapa tutafahamu kuanzia namba 1 mpaka namba hiyo 10 kuweza kuwafahamu wanawake hawa ambao tayari walishaolewaga na Haji Manara miaka ya nyuma. Twende haraka haraka. Hapa kuna huyu mwanamke wa kwanza ambaye yeye aliweza kuolewa na Haji Manara, na ndoa hii ilifanyika mwaka 2020 tarehe 13 Disemba. Haji Manara alivuta jiko. Mwanamke huyu anayefahamika kwa jina la Nahidi Abdalla ambaye aliingia rasmi katika ndoa na Haji Manara, na hapo unaona kabisa kwamba Haji Manara pia alikuwa bado ana afya yake nzuri, alikuwa ni mnene, alikuwa kibonge, na aliweza kufanikiwa kufunga ndoa na mwanamke wake huyo wa kwanza anayefahamika kwa jina la Nahidi Abdalla ambaye aliweza kuingia katika ndoa rasmi na Haji Manara. Kama unavyoona hapa, hizi ni posti mbalimbali ambazo ziliweza kutrend sana miaka ya nyuma katika magazeti mbalimbali, katika vyombo vikubwa vya habari. Tetesi hizo ambazo ziliweza kuenea nchi nzima kwamba Haji Manara anafunga ndoa na mwanamke huyu ambaye ni Nahidi Abdalla, mwanamke wake huyu ambaye aliweza kuingia naye katika mahusiano ya ndoa, lakini hawakuweza kudumu na hatimaye walikuja kuachana. Haji Manara hakudumu na huyu mwanamke, walikaa mwaka mmoja tu na wakaja wakaachana, ndoa yao ikavunjika, na Haji Manara akatangaza katika vyombo vya habari kama kawaida yake kuweza kutoa taraka 5 kwa dada huyu anayefahamika kwa jina la Nahidi Abdalla ambaye waliweza kufunga ndoa mwaka 2020 na wakaja wakaachana mwaka 2021, yani walidumu mwaka mmoja tu katika ndoa. Na mwanamke mwingine aliyefuata baada ya Nahidi kuweza kuachana na Haji Manara alikuwa ni huyu hapa Nasma Seif ambaye pia aliweza kuolewa na Haji Manara miaka 2021, na ndoa hii ilifanyika ilikuwa ni Aprili tarehe 14, ambayo ndiyo siku pekee kabisa Haji Manara aliweza kuishangaza jamii kwa kuweza kuvuta jiko haraka haraka, yani kufunga ndoa pingu za maisha na mwanamke mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Nasma Seif, ambaye yeye pia aliweza kuolewa na Haji Manara, na ndoa hii ilikuwa ni kubwa. Vyombo vya habari viliweza kutangaza kwamba Haji Manara ameachana na mke wake wa kwanza na hatimaye kuweza kuvuta jiko jingine dada huyu mrembo ambaye aliweza kufunga pingu za maisha na Haji Manara. Na habari hizi ziliweza kuenea sana katika vyombo vya habari kama vile radio, TV pamoja na magazeti mbalimbali. Tetesi za Haji Manara kuweza kuvuta chombo kingine kuweza kuoa mwanamke mwingine baada ya kuachana na mwanamke wake wa kwanza Nahidi Abdalla na kuweza kumuoa dada huyu Nasma Seif, ambapo ndoa yao iliweza kufanyika mwaka 2021 Aprili tarehe 14. Haji Manara aliamua kuweza kumuoa mwanamke mwingine huyu hapa, na ni mrembo kweli kweli, ambaye aliweza kuolewa na Haji Manara 2021 baada ya Haji Manara kuweza kuachana na mke wake huyu wa kwanza Nahidi Abdalla, ambao waliweza kuachana baada ya kuweza kudumu katika ndoa mwaka mmoja tu, na hatimaye akamweza kumuoa dada huyu mwingine ambaye ni Nasma Seif. Wao waliweza pia kudumu kwa mwaka mmoja tu na wakawa wameachana baada ya kuweza kuingia katika farangati kubwa. Dada huyu kuweza dai taraka yake, na Haji Manara akaamua kuweza kutoa taraka 5 kwa ajili ya kuweza kuivunja ndoa hiyo. Na mwingine aliyefuata ni huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Ruby binti Salimu. Nadhani wengi mtakuwa mnamfahamu.
Dada huyo ambaye pia aliweza kuolewa na Haji Manara muda mfupi tu baada ya Haji Manara kuweza kuachana na mke wake huyo wa pili ambaye anafahamika kwa jina la Nasma Sefu. Hatimaye akawa ameweza kumuoa mwanamke mwingine, na habari hii ilikuwa ni kubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii siku hii ambayo Haji Manara aliweza kumtambulisha rasmi katika vyombo vya habari mke wake huyo mpya ambaye anamuoa. Na ndoa hii ilifanyika mwaka 2022, ni mwaka mmoja tu baada tu ya Haji Manara kuweza kuachana na mke wake wa pili ambaye ni Nasma Sefu, na hatimaye akawa ameweza kumuoa mwanamke huyu ambaye anafahamika kwa jina la Ruby binti Salimu, ambaye pia Haji Manara kosa kubwa ambalo alilifanya katika maisha yake ya ndoa, akiwa katika ndoa yake na huyu binti, aliamua kuweza kumuongeza mwanamke mwingine tena, na mwanamke huyu ambaye aliweza kumtoa huko kwao Shinyanga, anayefahamika kwa jina la Rushaina. Huyu hapa ndiye mwanamke ambaye aliweza kuolewa ukewenza na mwanamke wa tatu wa Haji Manara ambaye ni Ruby binti Salimu, wakaenda kuungana wakawa wake wawili wa Haji Manara. Habari hii ilikuwa ni kubwa sana. Haji Manara anafunga ndoa ya pili huku tayari alishakuwa ameoa, yani amemuoa Ruby binti Salimu, hivyo akaamua kuweza kuongeza mke wa pili kuweza kuwa na wake wawili. Huyo ni binti ambaye aliolewa na Haji Manara kutokana pia na shida mbalimbali ambazo alikuwa nazo katika familia yake. Aliamua kuweza kufunga ndoa na Haji Manara kutokana na hali ya maisha ambayo dada huyu alikuwa akiyapitia, hivyo akawa hana budi kuolewa na Haji Manara, na akijua kabisa kwamba anakwenda kuwa mke wa pili, kwa sababu tayari Haji Manara alikuwa ana mke wake wa kwanza ambaye huyo ni Ruby binti Salimu. Hivyo Ruby binti Salimu akawa ameweza kuongezewa mke wa pili, aliweza kuolewa huyu Rushaina, na Rushaina ndiye mwanamke ambaye aliweza kumsumbua sana kichwa Haji Manara, kwa sababu Rushaina alikwenda pale na kuolewa na Haji Manara kwa ajili ya kuweza kutafuta umaarufu pamoja na kuweza kutafuta pesa. Ndio lengo kubwa la Rushaina, hivyo hakuwa na mapenzi ya dhati kwa Haji Manara, na ikasababisha kuweza kuvunjika kwa ndoa hiyo ambayo haikudumu hata muda mrefu, ilidumu kama miezi kadhaa tu hivi, na wakawa wameweza kuachana kati ya Haji Manara pamoja na Rushaina. Na ugomvi huo ulianzia huko Dubai walipokwenda vacation, Haji Manara pamoja na mke wake huyo mdogo, na hatimaye mke wake huyo mdogo Rushaina aliweza kumtoroka Haji Manara akiwa amelala hotelini. Rushaina kama ameweza kwenda katika hoteli nyingine kwenda kukutana na mwanaume mwingine huku akiwa amemtoroka Haji Manara katika hoteli ambayo waliweza kufikia huko Dubai. Ndio sababu kubwa ya Haji Manara pamoja na Rushaina kuweza kuachana, na Haji Manara kama ameweza kumpa talaka 5 mke wake huyu wa pili, na akawa amebaki na mke wake huyu wa kwanza ambaye ni huyu hapa Ruby. Hawakudumu na wao pia. Ruby akaanza kudai na yeye taraka yake kutokana na sababu mbalimbali ambazo Ruby alikuwa akizitaja kwa Haji Manara kwamba anahitaji taraka na amechoka katika ndoa hiyo yake pamoja na Haji Manara. Haji Manara akawa ameweza kutoa taraka tena kwa mke wake huyo mwingine mkubwa, akawa ameweza kuachana naye kishindo kikubwa. Taarifa hizi ambazo ziliweza kuenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ndoa ya Haji Manara pamoja na Ruby imevunjika baada ya kuachana na mke wake wa pili ambaye mke mdogo Rushaina, hatimaye pia ameweza kuachana na mke wake huyo mkubwa ambaye ni Ruby binti Salimu. Pia Ruby na Haji Manara walifanikiwa kuweza kupata mtoto wa kwanza, huyu hapo. Huyu ndiye mtoto wa kwanza ambaye ameweza kuzaa na Ruby baada tu ya kuweza kuachana, baada tu ya ndoa hiyo kuweza kuvunjika. Na kilichofuata ni maumivu pamoja na hisia kali ambazo Haji Manara alikuwa nazo na hakuweza kuvumilia. Alikaa pia baada ya mwaka mmoja, yani toka 2022 mpaka 2024, akawa pia ameweza kumtambulisha mke wake mtarajiwa ambaye ni Zailisa, na akaamua kuweza kufunga naye ndoa kabisa, kwa sababu ilikuwa imekaribia Ramadhani, hivyo akaamua kuweza kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa yupo katika ndoa na kuweza kumuoa Zailisa.
Ndoa hii ilifanyika Januari 2024 mwaka jana kama mnakumbuka, na hatimaye waliweza kufunga ndoa wawili hawa wapendanao kati ya Haji Manara pamoja na Zailisa. Na Zailisa aliweza kupewa zawadi ya gari na mume wake huyo Haji Manara katika kusherehekea birthday yake, kitu pekee ambacho kiliweza kumfanya Zailisa kumwaga machozi kutokana na upendo mkubwa ambao Haji Manara aliweza kuonyesha katika maisha yake, kuweza kumpa gari jipya kabisa la kutembelea. Nakumbuka kauli ya Haji Manara alisema kwamba inakupa hichi kidogo nilichojaliwa, basi na wewe pokea. Hiyo ni kauli ya Haji Manara alipomkabidhi gari hilo jipya mke wake huyo Zailisa. Na kapo hii hakuna mtu ambaye hakuifahamu kwa sababu waliweza kutrendi sana katika mitandao mbalimbali kwa kuonyeshana mahaba motomoto, huku Haji Manara akiwa anakwenda vacation katika nchi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kulabata yeye pamoja na mke wake huyo Zailisa. Kama unavyoona hapa walikuwa wakifanya matanuzi, huku Haji Manara akijigamba akitamba katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuwaringishia maex wake, wake zake ambao tayari alishaachana nao. Alikuwa akiwaonyeshea jinsi gani amempata mwanamke mrembo. Yeye mwenyewe alikuwa akipenda kumuita Twiga. Alikuwa akimuita Zailisa Twiga, mtoto huyu wa Kitanga ambaye aliweza kumkoreza mahaba motomoto Haji Manara. Kiukweli kipele kilipata mkunaji kama unavyoona hapa, mambo yaliweza kuwa motomoto sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nakumbuka hata hii siku ya birthday ambayo Zailisa alifanyiwa na Haji Manara ilikuwa ni birthday kubwa sana, iliitwa Royal Birthday. Haji Manara aliweza kualika mastaa mbalimbali, aliweza kuwapa mwaliko huo mkubwa katika kuhudhuria birthday ya mke wake huyo Zailisa. Na birthday hii ilifanyika huko Masaki katika ukumbi mkubwa. Watu mbalimbali, mastaa kibao waliweza kuhudhuria katika kusherehekea birthday hii ya Haji Manara pamoja na Zailisa. Pia aliweza kumvalisha pete kama unavyoona hapa. Jambo hili kubwa ambalo liliweza kutrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini ndio hivyo tena, mapenzi hayana mwenyewe. Kwa sasa anavyozungumza Haji Manara amejifungia chumbani analia kutokana na yeye tayari ameshaachana na mke wake huyu mwingine, huyu mke wake wa tano. Niwakumbushe tu kwamba huyu ni mke wake wa tano ambaye wameachana naye tayari, ndoa hii imevunjika. Na habari hizi ni kubwa na zimeendelea kutenda katika mitandao ya kijamii. Ndoa ya Haji Manara pamoja na Zailisa imevunjika rasmi. Huyu hapa ndiye Zailisa ambaye aliweza kuteka moyo wa Haji Manara na hatimaye ameweza kumbwaga, amemtelekeza kama mtoto, ameweza kuachana naye na Zailisa ameweza kudai talaka zake, na inasemekana kwamba tayari Haji Manara ameshatoa talaka kwa mke wake huyu mwingine, mke wake wa mwisho ambaye aliweza kumuoa 2024 na hatimaye amedumu katika ndoa mwaka mmoja tu na kuweza kuachana mwaka huu 2025, kila mmoja kuweza kufuata hamsini zake. Imekuwa ni vita kuweza kutukanana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama ilivyotokea kwa huyu Rushaina. Pia waliachana na Haji Manara kwa ugomvi mkubwa kwa kutupiana vijembe katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kuweza kutupiana pia maneno machafu. Haji Manara pamoja na wake zake hao ambao wamekuwa wakiachana nao na kutokudumu katika maisha ya ndoa, hatimaye ndoa hizo zinakuwa zinavunjika vunjika. Pia Haji Manara ana watoto kama nilivyokuambia kwamba pia kuna huyu mtoto wake wa kwanza kabisa ambaye ni Hamida, na ni mdada mkubwa tu, anafahamika kwa jina la Hamida. Huyu ni binti yake wa kwanza ambaye huwa anampenda sana, na aliweza kumpata huyu binti na mke wake wa pili ambaye ni huyu hapa Nasma Sefu, ambaye ndio ameweza kupata mtoto wa kike, mtoto huyu ambaye anafahamika kwa jina la Hamida. Hawa pia waliweza kuachana, hawakudumu katika ndoa Kama nilivyokuambia hapo awali, walikaa mwaka mmoja tu na wakawa wameweza kuachana. Pia mtoto wa Haji Manara aliingia katika skendo kubwa ya connection miaka hiyo, kama unakumbuka, Mange Kimambi aliweza kumvaa kwelikweli mtoto wa Haji Manara Hamida kuvujishwa kwa connection yake kama unavyoona hapo, na habari hizi ziliweza kutrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Najaribu tu kukumbusha yale ambayo yaliweza kutokea kipindi cha nyuma, Haji Manara kuweza kulia baada ya connection ya mtoto wake kuweza kuvuja katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mikasa pamoja na matatizo mbalimbali ambayo Haji Manara amekuwa akiyapitia, bado ameendelea kusimama imara kuweza kuhakikisha kwamba familia ndiyo kitu pekee kabisa, familia ndiyo ya kwanza kuweza kuyaipa furaha pamoja na maisha bora. Huyu ni mke wake Zailisa, na ugomvi wao umeweza kuibuka baada ya Zailisa kuweza kuwanyima chakula watoto wa Haji Manara na kuweza kusababisha kuibua mengi zaidi katika mahusiano ya ndoa ya Haji Manara pamoja na aliyekuwa huyo mke wake Zailisa, ambao kwa sasa wameweza kuachana, yani kubwagana, kuweza kila mmoja kufata hamsini zake. Haji Manara akidaiwa kwamba hamfikishi kileleni Zailisa, kwamba jogoo wake asimami imara, huku Haji Manara akidai kwamba yeye akitaka kuomba tendo la ndoa paka atoe pesa, kitu ambacho hawezi kukivumilia. Hizo ndo habari kubwa nyepesi nyepesi ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ndoa ya Haji Manara pamoja na Zailisa kuweza kuvunjika rasmi kutokana na ugomvi wao huu ambao uliweza kuibuka siku za hivi karibuni, kusababisha kuweza kuvunjika kwa ndoa hiyo. Huu ni kama mkosi ambao Haji Manara anakuwa nao katika maisha ya ndoa, hadumu na wanawake ambao anakuwa anawaoa. Kama ulivyoshuhudia wanakaa mwaka mmoja mmoja tu na wanaachana, kitu ambacho kinaendelea kumtafuna Haji Manara katika maisha yake, kuweza kufunga ndoa na wanawake mbalimbali na hatimaye kutokudumu katika ndoa hizo, kama ulivyoshuhudia hapo kutokea ndoa namba 1 mpaka ndoa namba 5 ambazo Haji Manara tayari ameshazifunga na wanawake tofauti tofauti, lakini ndoa hizo hazijadumu licha ya kuwafanyia mambo makubwa, kuweza kuwapa upendo, lakini wanawake hao wamekuwa wakiachana nao na Haji Manara. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante.